Mahakama moja mjini Mombasa imesikiliza ushahidi kutoka kwa Inspekta Mkuu Raphael Wanjohi kuhusu hatua za awali za uchunguzi katika kesi inayomhusu mhubiri tata Paul Mackenzie. Wanjohi alielezea mahakama kwamba alijiunga na ofisi za DCI ili kujifahamisha na kesi hiyo, na alipofika alikuta tayari kulikuwa na wananchi wengi waliokuwa wakiripoti watu waliopotea kuhusiana na tukio hilo.
I joined the office of the DCIO Maridi to familiarize with myself with the case. At the station, I found that
At the station you found?
I was a bit concerned. I found that so many members of the public were there.
At which,
Maridi DCIS office or Maridi Police Station.
Okay.
There were so many members of the public there who had come to report about the missing persons.
Kulingana na ushahidi wake, operesheni za utafutaji na uokoaji zilifanywa kupitia ushirikiano wa vyombo mbalimbali ukiwahusisha raia, maafisa wa polisi na wataalamu wa uchunguzi wa miili.
We had also team from Scenes of Crime led by Chief Inspector Chipching, Senior Sergeant Alihanda. There was also a photographic team led by Chief Inspector Sawe and Chief Inspector Nancy Kakuro. There were also other services, that is, members of uniformed officers. Also there was administrative officer led by that time the person who was there was Assistant Chief.
Mahakama sasa inatarajiwa kutoa uamuzi wake tarehe 3 Machi, siku ambayo watu wengi wanaisubiri kwa ukaribu kutokana na maslahi makubwa ya umma kuhusu kesi hiyo. Na nikiripotia Swahilipot FM kutoka eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Samuel Mutethia.
Swahili inatuleta pamoja ndani ya Swahilipot FM 91.7. Marhaba.